Mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua kuwa ana wakati mchache tu. Bwana asifiwe sana. Ibilisi aliyetupwa kutoka mbinguni amekuja hapa duniani, amekuja akiwa na ghadhabu kubwa, lakini ana ghadhabu kwa sababu ana muda mchache tu. Bwana asifiwe sana. Muda wa ibilisi unahesabika, ni mchache sana, ni mchache sana. Lakini neno lililonisukuma katika neno hili la Mungu, kwanza nimeutafakari mstari wa 7 na wa 8, kwamba shetani alikuwa anaishi mbinguni na malaika zake. Shetani naye alikuwa na malaika zake, wanaishi mbinguni pamoja na malaika wa Mungu wakiongozwa na jemedari wao mkuu Mikaeli. Kwa sababu nakumbuka wakati tuko Katoliki tulikuwa tunafundishwa habari za malaika. Kuna malaika watatu wakubwa, malaika Mikaeli, Rafaeli na Gabriel. Gabriel yeye alikuwa ni kazi, yeye ni mtu wa kutuma kupeleka habari. Yeye alikuwa ni mwanahabari. Kila ujumbe unaotoka kwa Mungu yeye ndo alikuwa anapeleka. Akaambia anatakiwa kuzaliwa Yesu, nani tumtume? Gabriel, nenda kumwambie Maria kwamba tunataka atuletee mkombozi duniani. Ndio Gabriel alitumwa. Kwa hiyo tunasikia katika neno la leo kwamba Mikaeli yeye alikuwa ni jemedari, yeye alikuwa ni kamanda wa vita. Kwa hiyo baada ya shetani kuonyesha figisu figisu huko mbinguni, akasema hatuwezi kuendelea kuishi na wewe. Akasema sasa tunakupiga. Wakaamua kumpiga Mikaeli akiwa akiongozana na malaika, na yeye Ibilisi shetani akiwa na malaika zake, wakaanza kupigana. Ndipo alipopigwa na kutupwa, na mpaka unaambia hata pale walipokuwa anakaa kule mbinguni pakafutika. Ile mahali ambapo walikuwa wanaishi wote wakatolewa, wakatupwa chini, yeye pamoja na malaika zake wote. Na sasa alipokuja huku duniani, kazi aliyokuwa anaifanya ni moja tu, ni kutushtaki kwa Mungu. Kazi ya shetani kila siku ni kutushtaki kwa Mungu. Ndio maana anasema shetani anawashtaki kwa Mungu mchana na usiku. Yaani matendo yako unayotenda kila siku shetani anaripoti kwa Mungu. Kila siku mchana na usiku unapolala, shetani kazi yake ni kupeleka taarifa, ni kukuchonganisha wewe na Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndio kazi aliyokuwa baada ya kupigwa kule mbinguni na kutupwa hapa duniani. Sasa akasema simenitupa huko, sasa si mnategemea wanadamu walioko huko chini. Sasa mimi kazi yangu ni kuwachonganisha.
mchana na usiku. Bwana asifiwe sana. Sasa tunaona kazi yake haikuwa ndogo. Tunasikia siku moja akiwa hapa duniani, Mungu akamwona shetani anazunguka zunguka duniani. Akamuuliza, we shetani, unatoka wapi? Shetani akamwambia Mungu, natoka kuzunguka zunguka duniani huku. Hujamwona ndugu yangu mtu wangu Ayubu hapo? Akasema, nimemwona. Wewe unafikiri anakuabudu bure yule? Yule anakuabudu kwa sababu umempa mali, umempa ng'ombe, umempa watoto, umempa mke. Atashindaje kukuabudu? Hakuabudu yule bure yule. Sasa ukijua kama anakuabudu kweli, hebu gusa mali yake, alafu usikie habari yake. Ndio kazi ya shetani. Anaenda kumchonganisha Ayubu na Mungu. Mungu akamwambia, na kuruhusu gusa mali zake. Shetani akaua kila kitu, kila mnyama aliyekuwa naye Ayubu. Akaua kila kitu alichokuwa nacho. Ayubu akaua, shetani akaua. Lakini Ayubu akabaki kusimama na Mungu. Kisha tena shetani siku nyingine tena akarudi duniani, akaenda akaanza kuzunguka zunguka tena kujua, je, Ayubu baada ya lile pigo amegeuka? Akakuta Ayubu bado yuko vile vile na imani yake kwa Mungu. Mungu akamuuliza tena, vipi, unatoka wapi? Akasema natoka kuzunguka zunguka huko. Imekuwaje? Akasema, yule jamaa bado anakuabudu. Unajua kwa sababu gani anakuabudu? Si ni kwa sababu umemwachia watoto na mke? Hebu gusa watoto wake uone kama hajakufuru. Mungu akamruhusu. Akaua watoto wote. Ayubu bado akaendelea kusimama na Mungu. Kisha tena akarudi akamwambia Mungu, yule jamaa bado anakoma na wewe kwa sababu hujagusa mwili wake. Si umeua watoto na sana mke na sana nguvu, satalima atapata mali zingine. Anajipa imani kwamba siku moja atalima, atanunua ng'ombe, atanunua mifugo mingine, sana mke atazaa watoto wengine. Kwa hiyo hana kitu cha kupoteza. Hao wamekufa, achana nao wafe, anasimama na wewe. Ndio maana anakuabudu. Bado ana nguvu, anaweza kuzaa watoto wengine. Anaweza kulima akapata mazao, akanunua ng'ombe, akawa tajiri tena. Yaani kila siku shetani alikuwa anapeleka mashtaka kwa Mungu mchana na usiku ya Ayubu ili kumchonganisha tu na Mungu. Hata wewe hajakuacha. Hata wewe hachezi mbali na wewe. Kila siku anapeleka mashtaka yako. Mungu akamwambia, sasa unatakaje wewe? Mbona umeua mali zake zote? Mbona umeua watoto wake wote? Na huyu jamaa bado hajanikufuru. Wewe unasemaje kwamba ananiabudu bure? Akasema hujui. Hebu gusa mwili wake uone kama ataendelea kuabudu. Ndipo Mungu alipotoa kauli, shetani na kuruhusu kugusa kila kitu kwenye mwili wake isipokuwa roho yake. Huna mamlaka na roho ya Ayubu. Shetani hana mamlaka na roho yako. Atakutesa kwa kila kitu, lakini hana mamlaka na roho yako. Wewe unaposimama na Mungu utateseka. Shetani atakutesa kwa pigo hili, atakutesa kwa pigo hili, lakini hana mamlaka na roho yako.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndipo Mungu akamruhusu gusa mwili wake. Tunasikia Ayubu alipigwa madonda mwili mzima, hata hizi kucha zake alifuga kucha zikawa haziwezi kujikuna, huo upele, kucha hazitoshi. Kwa wale ambao tumekulia vijijini, tulikuwa tunapigwa kwenye chungu cha mfinyanzi, akavunja kile kigae, kile kigae ndio kikafaa sasa kujikuna nacho. Ayubu anapata mateso kwa sababu ya uchonganishi wa shetani, anamchongea kwa Mungu, anamshtaki kwa Mungu kwa matendo yake.
Tena mema.
Matendo yake mema yanamkasirisha shetani, anamchongea kwa Mungu mpaka anateseka. Inafika mahali mke wake Ayubu anamwonea huruma, anamwambia wewe Ayubu, huku kuabudu kwa aina gani? Kuamini kwa aina gani kunako kufanya mpaka